Katika ushirikiano wa M-Pesa na pamoja na serikali tumeweza kuanzisha njia rahisi na mbadala ya kufanya malipo kwa kutumia QR code. Pakua tu app yako ya M-Pesa kwenye simu yako, na hapo juu kuna alama kabisa nzuri tu ya jinsi gani ya kufanya malipo kwa kutumia QR code. Sasa malipo haya yanavyofanyika ni rahisi zaidi unapoomba ankara yako katika taasisi hizi za serikali. Ukiwa unalipia kodi ya nyumba, unalipa RITA, bili yako yote inakuja vizuri tu kama inavyoonyesha hapa, inakuja kabisa na QR code yenyewe, na wewe unaweza ukifungua tu app yako ya M-Pesa una scan na unaweza ukakamilisha muamala huo.
Kutokea Wizara ya Fedha kama serikali siku zote imekuwa ikiendelea kuboresha mifumo ya kielektroniki. Kwa kutumia QR code kuna faida nyingi zaidi, ikiwa mojawapo ni kupunguza makosa katika ulipaji wa bili mbalimbali. Hapo mwanzo tulikuwa tukiangalia, huu ni mfano tosha kwamba hii ni bili ya zamani. Mteja alikuwa akiweza kuingiza taarifa mbalimbali kwenye M-Pesa app wakati analipa, lakini saizi kwa kitendo tu cha kuscan zile taarifa zake tayari zinakuwa zimeshachukuliwa, yeye anaingiza tu namba yake ya siri na moja kwa moja anakuwa amelipa. Kwa kufanya hivi, inamaanisha inamsaidia mteja au mwananchi kwamba awe analipa kitu halisi alichokuwa anatend kukilipa, na serikali inakuwa inapata hela yake kisahihi na kwa muda huo huo.
RITA ni wakala wa serikali ambayo ni miongoni mwa taasisi zake ambazo zinatoa huduma kwa wananchi. Njia ambayo ilikuwa inatumika ilikuwa ni cash. Baadaye serikali ikaendelea kuboresha mfumo wa ukusanyaji wa mapato, tukasitisha swala la kukusanya pesa cash. Kwa wateja wakawa wanatakiwa sasa kwenda benki, anaenda na deposit then anakuja anapata huduma. Tumeenda zaidi, serikali kupitia Wizara ya Fedha ikaona kuna umuhimu wa kuanzisha mfumo wa kielektroniki. Wateja wakawa sasa wana uwezo wa kulipia huduma zetu kutumia M-Pesa katika kulipa zile huduma. Badala sasa ya mteja kutoka kukaa pembeni kulipia kwa kutumia ile menu ya kawaida, sasa hivi atakuwa na uwezo wa kuscan. Anachotakiwa mteja ni kuwa na ile M-Pesa app kwenye simu yake. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwasifu sana Vodacom na kuwashukuru kwa kuendelea kuisupport serikali katika kurahisisha.
Tumeweza kusikia mazuri yanayoletwa na serikali pamoja na Vodacom. Tutaendelea kushirikiana na serikali kuboresha mifumo hii ya kukusanya mapato. Kwa hiyo nafikiri baada ya muda taasisi zote za serikali zitakuwa hivi, kupitia M-Pesa tunakuwa tunarahisisha wewe kufanya malipo yako.